Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miezi michache iliyopita nilitembelea baadhi ya magereza likiwemo gereza la Butimba, ambako kiukweli nilishuhudia kuwepo kwa mlindikano mkubwa wa wafungwa. Na kwa taarifa nilizopewa, hali kama hiyo haipo Butimba peke yake, bali ni kwa magereza yote nchini, ambapo mpaka leo tunapozungumza hapa tuna wafungwa 17,547 kwa taarifa za jana, na tuna mahabusu 18,256. Hivyo wafungwa na mahabusu tulionao hadi taarifa za jana katika magereza yetu ni jumla ya 35,803. Ndugu zangu, hii ni idadi kubwa. Kwa upande wa wafungwa hao 17,547, baadhi ya wafungwa hao wamefungwa kwa makosa madogo madogo. Ameiba kuku, amemtukana rafiki yake kidogo, wamejibizana vibaya na mpenzi wake au mshikaji wake. Wengine kwa kukosa mawakili wa kuwatetea vizuri katika kesi zao, lakini wengine kwa kushindwa kulipa faini, na wapo pia waliofungwa kwa kuonewa. Napenda niseme kweli ndugu zangu, kama mwanadamu, hali niliyojionea pale Butimba ilinihuzunisha sana na kunisikitisha sana. Ilikuwa hali mbaya sana. Hivyo basi, kwa kutambua kuwa hakuna binadamu aliye mkamilifu na kwamba sisi wote tumekuwa tunamkosea Mungu naye amekuwa anatusamehe, na wote hapa tumeshatubu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na kwa kutambua kuwa dini zote zinatufundisha kusamehe, na kwa kuamini kuwa wafungwa wengi kama sio wote wanajutia makosa yao na hawako tayari kuyarudia. Napenda nitumie kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza kifungu cha A mpaka D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inanipa mamlaka ya kusamehe au kufuta adhabu ya mtu aliyetiwa hatiani na mahakama. Ibara hiyo ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 cha sheria ya magereza sura ya 58. Ndugu zangu, nimeguswa na nimeamua leo tarehe 9 Disemba 2019 katika kusherehekea miaka 58 ya uhuru wetu kusamehe idadi kubwa sana ya wafungwa, jumla ya wafungwa 5,533. Najua ni idadi kubwa na watu watashangaa, lakini nimeguswa kwa moyo wangu, ninasamehe wafungwa 5,533. Wafungwa watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa wote walioko katika magereza waliofungwa kati ya siku moja na mwaka mmoja. Yaani aliyefungwa kuanzia siku moja hadi miezi 12. Aidha, wafungwa wengine watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa waliofungwa kwa miaka mingi, kwa mfano miaka 30, miaka 20, miaka 10, miaka 5, lakini tayari wametumikia sehemu yao kubwa ya vifungo vyao na kubakiza kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Nao Watahusika na huu msamaha, na ndiyo maana jumla yote watakuwa 5,535 33. Wafungwa watakaosamehewa iko kama ifuatavyo katika mkoa. Mkoa unaoongoza kwa kuwa na wafungwa wengi watakaosamehewa na wanaoingia kwenye grupu hili ni mkoa wa Kagera, wako 713. Mkoa wa Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ni wa pili, wako 385. Morogoro wako 365. Dar es Salaam wako 293. Mkoa wa Mara wako 260. Mkoa wa Mbeya wako 259. Mkoa wa Kigoma wako 252. Mkoa wa Tanga wako 245. Mkoa wa Geita wako 230. Mkoa wa Rukwa wako 214 kwa Mheshimiwa Pinda. Mkoa wa Arusha kwa Mheshimiwa Lowassa wako 208. Mkoa wa Manyara wako 207. Mkoa wa Tabora wako wafungwa 207 pia. Mwanza wafungwa 190. Ruvuma wako 181. Singida 139. Simiyu 136. Lindi kwa Mheshimiwa Majaliwa 129. Pwani 128. Iringa wako 110. Songwe wafungwa 96. Katavi wafungwa 74. Shinyanga wafungwa 74 pia, na Njombe wafungwa 70. Jumla wafungwa 5,533. Orodha ya wafungwa hawa wote nitaikabidhi kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, na bahati nzuri ninayo hiyo orodha hapa. Baada ya hotuba yangu nitamuita hapa nimkabidhi, ili wasichomekee humo majina ya watu wengine ambao hawahusiki. Na ni matumaini yangu wafungwa hawa 5,533 wataanza kuondoka, kuachiwa kuanzia kesho, na wasiwacheleweshe na kuwawekewa mizengwe. Na orodha ya majina yao ninayo hapa. Iko wapi nani yangu hapa? Kamishna Jenerali, hebu njoo hapa. Hebu ifungue kabisa. Wahi bana. Mwache atafungua baadaye tu. Haya. Mwanza oye! Magereza oye! Nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Sheria pamoja na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali DPP wakishirikiana na mahakama, na nafurahi Mheshimiwa Jaji Mkuu yuko hapa, zaidi ya kwa kufuta pia kesi na kuachia huru mahabusu zaidi ya 345 kutoka katika kazi wanayoifanya katika mikoa mitatu sasa. Lakini pia imefuta kesi za waliokuwa watuhumiwa wa makosa ya uhujumu uchumi 256. Jumla watuhumiwa 601 tayari wameshaachiwa huru waliokuwa kwenye magereza yetu. Ndugu zangu, bila shaka misamaha hii yote itasaidia pia kupunguza tatizo la mrundikano wa wafungwa na mahabusu katika magereza yetu. Sifurahi sana kuongoza nchi ya watu wengi wakililia magerezani. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu mliopata msamaha huu kujutia makosa yenu mlioyafanya na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msamaha huu ambao kimsingi yeye ndiye aliyewasamehe. Lakini niseme kuwa Hii isiwe sababu ya watu kufanya makosa na wakitegemea kupata misamaha. Hii ni mara ya kwanza kwa msamaha mkubwa namna hii kutokea, na huenda usitokee tena, kwa sababu miaka haifanani na kila mwaka una maajabu yake. Hivyo nitashangaa na kwa kweli nitasikitika kusikia baadhi ya waliopata msamaha wamerudia kufanya makosa. Na hilo likitokea, nitaviomba vyombo vya kusimamia sheria kutoa adhabu kali kwa wahusika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.